Oh, let me talk to them. Let me talk to them. Let it ride. Oh, let me talk to them. Come on, Chuddy had them apple bottom jeans, boots with the fur, with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor, hit the floor. Next thing you know, she got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the strap. And get that big booty a smack. Hit the floor, hit the floor.
Breathing.
Daktari.
Wamere, how are you?
I'm fine, how are you wewe?
I am well, I am well, Wamere.
How is everything? Familia iko sawa na kila mtu ako sawa? Ile madisi yako inaendelea aje? Na mbuzi ziko aje nyumbani?
Wamere, you can see I have a patient. You can see she's running a fever. Allow me to take care of her. Why not call me and we can talk all about all this?
Hata niko na haraka, nilikuwa tu salamu tu ya haraka haraka kama nimeenda.
5 minutes later.
Mama yako anaendelea aje? Na zile kuku ziko aje? Na ile gari yenu ile ilikuwa ni Peugeot ama ilikuwa ni gari gani? Utaenda church Sunday? Ile maneno ya soko uliweza kupata hiyo pesa?
Why not send me a text message?
Ngwache zako ziko aje?
She's running a fever I need to take care of.
Ninaelewa, hata mimi nimewahi kuwa na kififa.
So I will send you to the laboratory. I need to go and take her to run a few tests, okay?
Gwache ziko aje? Ah, kumbe mgonjwa ni mtoto wa Mama Grace. Uko aje? Na ng'ombe zenyu ziko aje?
Miss Dama, can you do whatever I've instructed you to do?
Eh, hiyo
Can you run to the laboratory right now?
ni mzuri kama ng'ombe zenyu ziko vizuri. Ni kififa tu hausikii kujikuna or something. Itchy skin. Sijali na usikii kijoto kwa hiyo kiwewe. Unajua labda hiyo ndio inaongeza kififa.
Watao wale watao wawili wa kweli wewe, mmoja wa mwisho, lakini tunaweza beba watano. Haya, dere, kanyaga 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 wewe, tao 30. Haya, tusonge tukisonga wewe. Wewe umenipea na wewe dere utafinya hapo mbele. Haya, mwisho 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 mwisho.
Ah, leo leo umenipita down.
We madam, mwisho.
I think nimekuwa na siku refu, padi yangu imejaa na sina ingine.
Ah, mama usitense.
Kwa nini?
Jiprotect na Sophie.
Na umeitoa wapi hivyo haraka hivyo?
Hii ni ya shoe na inakuwa sure protection the whole day.
Iko na layers saba.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Like tomorrow I have yoga classes. Can I go with it?
Hii unaweza ruka ruka nayo ufanye jumping jacks, bado makarate, boxing kutoka hapo.
You know I'm also a TikToker, kwa hivyo naweza fanya TikTok zangu.
Hata backflip.
Na umeniambia ni 10 bob.
10 bob. Hii ni kama mandazi, unaweza ipata anywhere.
From now on, I am going to be using this.
Ni ya shoe ya kukuashua na protection.
Me and Sophie, the long-lasting protection. Thank you so much. Madam, karibu karibu, tuko na lotion mpya hapa. Lotion inakutolea cracks. Yaani hata ukisweat bado lotion inabaki. Inapunguza kuparara, inakufanya usikue grey. Unasikia kitu inanukia vizuri. Uache kunuka ya vitu zingine, eh? Madam, unaona hata ukijipaka kwa miguu, hiyo kucrack kwa miguu imeisha. Unasikia venye inanuka vizuri?
Hapo ni na nijaribu hiyo.
Hii ni perfume. Hii ukimix na hii hautanuka kitunguu saumu.
Hapo ni
Unanuka kitu mzuri. Yaani sikia kitu ina last 72 hours. Na ukimix hata hainuki kama kitunguu saumu. Ukimix na hii lotion, perfect. Nikufungia hii?
Hapana, nitachukua wakati mwingine.
Madam, karibu, tuko na promotion. Karibu katika You Got to Be Kidding Me. Tuko na variety ya testing na tunafanya testing. Ukienda kwa kampuni ni bei iko juu, lakini leo tumekuletea na bei ambayo hatulipishi. Onja, hii ni strawberry. Tunasema ni You Got to Be Kidding Me. Maziwa la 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 la. Ina tunasema ni vanilla. Unaweza onja, usijali na rangi.
Hii sijaipenda hii, iko na katesi ka nini?
Iko na kaukali. Ni kweli ka. Hii ni passion ambayo unaweza changanya na inasaidia katika probiotics. Zile probiotics tunaweza za tumbo, amnibiotics hizo. Pengine tuongeze ingine. Tunasema onja, onja iende.
Unajua mtu ajuagi ni nini unaweza patana nayo.
Yes, na pia kama uko na chapati unaweza nisaidia tuandamane.
Mimi nataka kukwe. Ndio nakuwa kwa yako.
Hawa wanajua niko job. So, nakuja hapa Monday alafu napewa off Saturday. Sasa napewa off juu watu hawataki Saturday hii, wanataka Sasa ka wines.
Ile ingine.
Sasa kama hapa juu tukipanda, kuna hiyo wines. Wanapiga hiyo. Hata mimi nangoja nifuge hapa na ingia hiyo wines.
Kuna ya pombe pale mbele.
Hapo kwa hiyo duka ya mashirima. Alafu sasa pale juu wanafanya ile ya nini ya mipira. Sasa hiyo ndio watu wameshindwa hata fanya aje testing.
Sasa hiyo nitafanya aje na mimi ni mama wa miaka ya
Sasa hizi utachukua ngapi? Nikupakie ngapi? Pengine umependa strawberry, umependa vanilla, umependa passion ama umependa gani?
Nisikudanganye. Hizi ziko na katest kafane, very peculiar.
Niko ndani ya chupi, acha, nini chupa na unakuja unaonja na haulipi. Toka hapa.
Mbona unaniingililia?
Nenda zako.
Mimi ni professional taster.
We kunja kindongo. Unataka kufanya wine testing?
Sasa hii iko na percentage gani juu mimi sikunywagi?
Kako 260 kasikajenda sana.
60 si mingi.
60 haijafika 100.
Kwani ni doro aje? Ni arora. Na mimi najua mimi ni wa kanisa, mimi sitaki ingine.
Najua hata ile kanisa inakuwaga imejengwa chini ya klabu. Hiyo baa inakuwaga imejengwa na msingi wa Kikristo.
Bibi, unaona nimetoka kazi hata sijaenda kuchange. Sasa wacha tuende basi out kama unataka tuende out. Sasa hizi ni za kununua?
Hapana, hizi ni tester.
Basi ni hapo.
Lakini honestly babe, hapa nitaketi wapi?
Wewe jitaji
Hamuna nini? Ka nini? Kama kabibo.
Unasema mambo ya mbimbo, kwani wewe ni wa mwaka gani?
Mimi nataka bibo kama hamna bibo juice cola.
Nimesema ukunywe. Wewe wa Mratina.
Yaani mkaangalia Niko job, wewe uoni.
Kuna Mratina wewe.
Niko job.
Na Mratina.
Ah, huyu mama si wewe unaonja kila kitu. Hata maybe umelewa na yogurt. Hebu tuende. Umelewa na vanilla.
Uko na hiyo yogurt yenu ni baya baya baya.
Unasema indo ciothe tutigĩthiĩ mũciĩ ũnjame.
Tiga kwenda.
Reke nganyue stoko.
Yes, the mighty prophet.
You guys, you just joined today, eh?
Yes, mighty prophet.
Nimeweka kwa WhatsApp ya mbinguni.
Yes, mighty prophet.
Inaitwa Heaven Express.
Yes, mighty prophet.
You will be talking to God through me. You know, I talk to Jesus directly. I even send him meme. Eh?
Mm-hmm.
Wewe ndio ulinipea hiyo shamba ya Kamulu because of what you are going through with your marriage.
Yes, mighty prophet.
That is good. But for you, your marriage to be long lasting, uko na nini ingine?
Niko na gari nimenunua.
Uko na gari mpya?
Ndio.
Bring it too, so that I can talk to God for you. And you, that hair should be changed. Hiyo si nywele ya kukua kwa kingdom nayo. You know that, eh? Na wewe pia, this hair should be shaved, eh? Yes, and wear uvae hiyo suti nice. So you guys are using road, eh? Mnatumia pikipiki and all that, eh? It is okay. Be careful on the road. Nunueni bundle ya mbinguni. I will talk to the Almighty. Nyinyi wote sasa tumewaingiza kwa kingdom. And if I see you like this the next time, nitakuwa nimekasirika, nitawatoa kwa list ya mbinguni. Touch! Beba huyo. That one is the chosen one. Tumeingiza ngapi leo?
And from here, 352 meters to go. Less than 60 seconds of running. It's less than a lap of the track. All those early starts, all those endurance runs, the tempo runs.
I'm very happy. It was a challenging race, but at least I made it to my home. And now I can rest with my children and my family. Thank you, God. Nini ni baya?
Nasikia tu niko mentally unstable.
It's okay, hiyo is a part of life. Kitu yenye unafaa ufanye ni take it one in a time. One, one with a time. Once upon a time.
One at a time.
Yes, take it one at a time. Waswahili wanasema aste aste, mwendo wa kinyoga.
Tunajua si rahisi ukiwa mentally distorted.
Distorted ndio nini?
Kiakili siko sawa. Yaani na feel niko na a lot on my plate.
Sahani gani? Hizi sagu, hizi sahani Zenye nilinunua mpya.
Si sahani kaulo.
Na si nilikuambia uachage kuweka chakula mingi, unaona sasa inakuletea stress.
Si hiyo sahani mum unafikiria. Yaani niko na a lot of pressure ya life.
Pressure yako kwani inasoma ngapi?
Si hiyo pressure. At my age nafaa kuwa na assets, magari, mashamba, makazi, like hivo.
Miaka 23 unafaa ukuwe na chaba gani? Miaka 23 si hata ukiwa na lip gloss na 50 uko sawa. Unafaa ukuwe active, tokera. Wende uoshe hizo matumbo. By the time hiyo matumbo inashemuka, hiyo ma stress itakuwa imeisha. Jua hiyo kiharufu kia matumbo kikikuingia, ukismell hivyo unasahau hizo mashida.